Kwa kawaida binadamu unapokuwa mahala lazima uwe na watu ambao unabadilisha nao mawazo, unaongea nao, unajadili nao mambo mbalimbali. Nikaona kikundi hiki kwa kweli ni sehemu mimi ya kunipa furaha, kunifariji, lakini pia kujifunza mambo mengi.
Lakini tuliamua kuchukua walio wajenzi kwa sababu moja, wapangaji walio wengi hasa ni vijana. Tukaona kwamba hawa vijana mwisho wa siku watatuvuruga na tuvuruga hapa na hamia mtaa mwingine. Tukaona hao watu tuwaondoe ili tubaki sisi. Kwa mfano unavyotuona hapa wote ni watu wazima. Na hisi wewe mwenyewe umeona hapa kwamba dalili ya utulivu ipo. Kama unavyomuona Msumbo mwenyewe afisa nizamu ametulia, kwa hiyo na wengine lazima watulie.
Kila mtu aga na mtazamo wake, lakini kwa sababu sisi hatuna mbwembwe wala sifa, tuliamua kutengeneza hichi kitu sio kwa mbwembwe wala sifa, sisi huwa tunatenda.
Hatuhitaji kesho kesho kutwa tukutafute mara ushahamia huko Mwabasabi, wakati hii ni Fadhili Bucha Friend. Tutashindwa kukutengenezea mazingira ya wewe kama umepata tatizo au umepata msiba.
Kulingana na katiba yetu huwa tuna utaratibu wa kukutana ambapo tunafanya mara mbili kwa mwaka, lakini kama kuna shughuli yoyote ambayo inahusu swala labda la tafrija na vitu vingine, basi huwa tunakutana kulingana na wakati unavyoruhusu. Jamii inafaidika kuwepo wetu kwa sababu kwanza tunapokea maombi ya watu wengi kutaka kujiunga. Hilo kidogo inatupa moyo kwamba kumbe watu wanaweza wanakiona kikundi chetu kina nini, kina tija.
Kwa mfano kama unavyoona hapa kuna kreti zipo hapa, kuna maji hapo, lakini kuna ng'ombe amelala hapo chini kwa maana ya konyagi. Tunatakiwa tuzitumie kwa akili.
Sasa unapokuwa ni mkubwa wa familia au kichwa cha familia, unaenda kuitafuta starehe yako kwenye kumbi mbalimbali. Kuna mambo mengi na unamwacha mwenza wako kwenye feeling ambazo kiukweli unaweza ukajikuta unafungua pengine mlango, kumbe yuko kwenye kona, ukapigwa hata mwiko. Sasa hayo mambo, huo mwiko huwezi ukajua umegongea kwenye mshipa upi. Kwa hiyo lengo letu ni zuri, na lengo letu baadaye tunavyoendelea kuweka mikakati vizuri, tutatembelea watu wenye mahitaji maalum kwa kiasi tutakachojaliwa.
Kinasaidia kwanza kupunguza matatizo mbalimbali katika familia zetu. Badala ya kukimbia kwenda kufanya sherehe kwenye mabaa, unakuwa umekaa katika eneo ambalo we mwenyewe unaishi, hata mkeo anakuona, hata watoto wanafanya nini, wanakuona. Manake inaanza kutengeneza uaminifu hata katika familia zetu.
Ni kama alivyonidokezea hapa mwenyekiti, akasema bana, wakati mwingine hata kama ukiwa na mawazo, mawazo yote yanafanyaje? Yanaisha, kwa sababu tunakutana, tunabadilishana mawazo, tunajenga. Kwa niongereni sana. Na tuombe tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunajua tukikuta tumekusanyika namna hii ni neema, lakini kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tuna amani. Ukienda nchi zingine huwezi ukakuta mkusanyiko kama huu. Kwa ni lazima tumshukuru kwa kazi kubwa tuliyompa kutuongoza, lakini na kusimamia ilani na kusimamia amani.